Wa kuogelea. Lakini pia taarifa nyingine tulionayo hivi sasa kwa hapa nyumbani ni klabu ya michezo ya Taiga ya Magomeni jijini Dar es Salaam inayojihusisha na michezo ya viatu vya kuserereka na matairi, michezo ya baiskeli na sarakasi. Wameandaa vijana wadogo ili waweze kuwa wachezaji mahiri wa hapo baadaye. Thabiti Zakaria, taarifa yake inasomwa hapa na Mohamed Mohamed.
Mwalimu mkuu wa klabu hiyo Feruz Juma amesema lengo lao ni kurithisha maarifa walionayo kwa wachezaji chipukizi ili kuifanya michezo hiyo iwe endelevu kwa faida ya kizazi hiki na kijacho.
Tukifikiria michezo inabidi tuanze kufunza kuanzia lika la chini kabisa, kwa sababu hata kipindi fulani tulipopataga bahati ya kwenda kushiriki kombe la dunia kule kwenye michezo, tukaambiwa nchini kwenu hamna watoto, basi funzeni watoto. Kwa hiyo tulivyorudi kuanzia hapo, sisi tukawa sasa tunadili na watoto, kwa sababu wakubwa wengi mtu atakwambia kazi nini, mambo mengi, lakini tukishadili na watoto, mchezo ukianzia kwa watoto, ina maana leo utaanza kwa watoto, maana hivi tuko mtaani, kesho tutapeleka mchezo mashuleni. Ukishaingia mchezo mashuleni, ina maana tutakuwa tumetimiza ile lengo letu kwamba mchezo utaanzia kwa watoto mpaka kuja kwa wakubwa itakuwa ni rahisi.
Kombe la dunia analolizungumzia hapo ni la mchezo wa mpira wa viatu vya kuserereka unaofahamika kama rollball lililofanyika nchini India mwaka 2011, ambapo Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi 26 za kwanza kabisa kushiriki fainali za ufunguzi za mchezo huo mpya duniani, ambapo kutoka Afrika ni nchi tatu tu za Kenya, Uganda na Tanzania zilikuwepo. Katika mchezo wa baiskeli, kocha huyo amesema klabu yake ina baraka zote za wazazi wa watoto hao, kwani kabla ya kuwaandikisha walifanya mazungumzo nao na wao ndio waliosaini fomu za watoto wao kujiunga na klabu hiyo.
Mara ya kwanza kuanza ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ilibidi nipite kwa mzazi baina kwa mzazi. Nipite kwa mzazi baina kwa mzazi, kipindi hicho klabu haijakuwa. Lakini sasa hivi tukapata wazo ambalo tutengeneze klabu ya wakubwa ilikuwepo, lakini tutengeneze klabu ya watoto. Tukishatengeneza klabu ya watoto, wazazi wao vipi watoto watajiunga? Watoto watajaziwa fomu na wazazi wao. Wazazi kwa wao wakajitokeza wakajaza fomu, ndio watoto ambao unaona niko nao hapa. Wazazi wao wamejaza fomu, wameweza kujaza fomu. Kwa hiyo mtu yeyote mwingine ambaye mwenye mwanawe yuko wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala, anaweza kutuleta kijana wake, kwa sababu sisi tunafanya mazoezi kama siku za shule tunakutana kila siku jioni Magomeni, lakini siku ambazo inakuwa hamna shule ni weekend ama shule zimefungwa, tunakuwa chuo kikuu ama tunakuwa hapa Gymkhana.
Nao baadhi ya watoto wanaojifunza mchezo huo walieleza sababu ya wao kujifunza mchezo huo na sio michezo mingine.
Funza kwa sababu naniimarisha, nanifurahisha na ninafanya vitu vyote ambavyo naviweza kwa nguvu zangu na kwa mwili wangu.
Napenda michezo ya kimataifa.
Naupenda kwa sababu unaimarisha mwili wangu, unajenga afya na naupenda moyoni.
Namuona kakaangu anapata hela na mimi nataka mchezo huo huo.
Kwa sababu ni mchezo mzuri.
Kama hii ni ajira.
Ijue yani iwe motisha motivation. Hawajaambia serikali iwape hela, lakini kujua tu uwepo wako.